Mama, niangalieni, ukiangalia saizi wale wanaoimba kwenye nyimbo za dunia na wanawake wanaoimba kwenye kanisa, muonekano wao hauna tofauti. Unajua, ukisoma Biblia vizuri utakuta ya kwamba kule mbinguni uvaaji wake ni nguo ndefu, hata ukiwa unaonaona tu ni ndefu zimefunika. Sidhani kama kuna malaika aliyovaa kimini. Mtu anasema nikamwona malaika amekuja na kimini chake akaniambia, mwanangu usiogope. Biblia inasema siku za mwisho watakataa mafundisho ya kweli, watapata mafundisho ya kimashetani na imani zidanganyazo. Kuna mafundisho yako yaliyotoka kule nyuma, kurudisha maadili yaliyopotea upande wa mavazi. Biblia inasema nini kuhusu mavazi? Hey. Kwenye Biblia kuna aina kama 20 na kitu za mavazi. Aina 20 na kitu za mavazi. Kuna mavazi ya mjane, kuna mavazi ya binti ambaye hajaolewa, kuna mavazi ya mama aliyeolewa, kuna mavazi ya bibi harusi, kuna mavazi ya maharusi, kuna mavazi ya maaskari, kuna mavazi ya majani ambayo mwanzishi wake ni Adamu, kuna mavazi ya ngozi ambayo mwanzishi wake ni Mungu, kuna mavazi ya kifalme, kuna mavazi ya kiaskari. Haya yote yanataka kuonyesha huyu ni nani aliyevaa hivi. Alafu kuna mavazi ya kikahaba ambayo mbaya zaidi saizi ndo yameruhusiwa kwenye makanisa ya Kipentekoste. Alafu nakufundisha nguvu iliyoko kwenye mavazi. Unajua kwa nini Adamu alipotenda dhambi akawa uchi, akachukua majani akajificha? Unajua kwa nini Mungu aliua mnyama akamtengenezea nguo? Kuna mambo yafuatayo. Moja, alikuwa anamnyang'anya uhuru wa kujivalisha. Mwanadamu ana uhuru wa kujivalisha. Mwanadamu atavaa kama Mungu anavyotaka avae. Namba mbili, yale mavazi yalikuwa bado hayafichi uchi wake. Mungu akamvalisha nguo ambayo inaficha maungo yake. Mara leo tunakaa na watu ambao wanavaa sketi ndefu, mwingine anatudanganya kanisani, alafu mpasuo huko mpaka hapo. Makanisa mengine ndio unaenda mpaka unachoka, unakuta kwaya zimevaa nguo zimebana, michizi ya nguo ya ndani inaonekana huko. Vijana wamecheza nao wamevaa vimodomodo humu, alafu t-shirt zinaanzia hapa, nao wakicheza nguo za ndani zinaonekana, mabukta yao yanaonekana. Ni shida. Kanisa la wauni. Wengine wanashona fashion kwaya hiyo, sehemu yote ya mgongo hii karibia iko wazi na sehemu ya matiti hapo wako. Hey, my God is good. Hamna cha gudo, ni shida tu. Hamna gudo hapo, ni shida. Uhuru wa kujivalisha saizi ndio anavaa vitaiti, majinsi. Mwanaume anavaa. Kwenye Biblia kuna nguo za mwanamke kwenye Biblia na kuna nguo za mwanaume. Halafu akasema mwanamke asivae nguo za yule mwanaume na mwanaume asivae nguo za yule mwanamke. Tunayapuza mambo haya. Kuvaa suruali mwanamke aliyeokoka ni kuonyesha maungo yake jinsi yalivyo, ili wanaume wamtamani. Vichwa vimekaa tu kama matofali, huku hamna nywele, hamna mikato. Unigusa tena tena, nigusa tena. Bere zinakuwa makachumbali makachumbali, tueleweki. Wauni wamejaa cheche, haieleweki. Maona wale wazee wa Kinyakyusa wakakuta wanaimba wale na masauti yao. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, ili nilikosa msaada, kuniko niponya mateso, usifiwe. Dakika 5 nyingi moto utawaka. Maana Mungu sio Mungu wa mbwembwe. Hivi najiulizaga, hivi unaweza ukaenda kwenye kiti cha enzi ukafika watu kumwambia nikuse tena we hivi yule mwanaume nyewe, mbona mnafanya vituko? Unaweza ukafika kwenye kiti cha enzi ukaganda sarakasi hivi mbele ya Mungu, unaweza ukafika ukaganda hivi, unaonyesha utamaduni mbele ya Mungu. Ni wauni wamejaa kanisani. Ulikuwa ukiokoka hivi, umeokoka kweli. Ni kazi. Kanisa la sasa. Haya. Nilialikwa kanisa moja kwenda kuhubiri, nikamwambia Mungu, umeleta hapa wapi? Akaniambia hubiri. Yaani mchungaji kavaa t-shirt madhabahuni, alafu kapiga ile modo ile, kapiga na licheni liko hapa nje. Nikasema ila kweli Mungu utaniua mimi. Haya makanisa mengine. Anasema Wale wana njia yao, sisi tuna njia zao. Mtu aliyeokoka ni mtu aliyeridhika sana, hanaga makuu. Kuna mmoja naye nikasema komesha, tuko sehemu fulani, ameokoka binti moja, amejipaka ma makeup huko, nakwambia yamejaa, na kawanja kake amekaa pale. Sasa tulikaa kwenye jua, tulikuwa sijui tuko msibani wapi. Sasa lile jua likaa linampiga kijasho, kwa hiyo anachukua ingachifu anafuta kidogo kidogo, inaisha yote. Nikasema komesha, komesha, machunusi yabakie, komesha. Amekaa. Baadaye akabakia na machunusi yake.